Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mtazamaji wa Rais TV.
Naam. A'udhu billahi samin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Ikhwani ahbabi fillahi subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu wapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mashekhe zangu, wazazi wangu mmekirimiwa, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Bila shaka ndugu zangu, wazee wangu wakirimiwa, tuko katika ukumbusho katika madarasa yetu ya Jumamosi baada ya asri. Nafikiri kumbukumbu mnazo. Tulianzisha program, Mwenyezi Mungu atutakabalie tu insha Allah taala na aturuzuku ikhlas. Yani haya yote tuyafanye kwa ajili kutafuta maridhati Allahi azza wa jalla, tafuta radhi zake Mwenyezi Mungu, la sumaa wala riaa, sio kwa sababu ya mapato ama kwa sababu ya majivuno au sababu ya riaa, lillahi subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi napenda kuwakumbusha ndugu zangu wanazooni ndio warithi wa mitume. Panapokuwa kuna sehemu kuna mwanazooni ndugu yangu, kuna mashekhe zetu wa nchini mwetu, na hasa mashekhe zetu wa nchini mwetu ambao tunaishi nao, kwa kweli popote panapokuwa ukumbusho, kwa kweli tuwe tukijumbia sana, kwa sababu kuna tongotongo ziko machoni, lazima zisuuzwe, zitolewe. Barabara zimejaa miba, barabara zimejaa majani, inabidi ziparuriwe. Sasa utakaa kwenye dini ambao huoni éclairage. Tunakwenda tu, tumezaliwa, lakini hatuna uhakika, hatujui tunakwenda sawa au tunakwenda wrong, tunakwenda sawa au tunakwenda tuko tumesha toka barabarani, utajuaje? Lakini mwanazooni, mashekhe ndio wanatugidii, wanatuonesha, wanatupariria njia, wanatutoa tongo tongo zimejaa machoni. Sasa wewe hutaki kusikia, itakuwaje? Mambo mengi sana tunashindwa kuyafahamu na kupambanukiwa. Kwa sababu ya nini? Tunakimbia mashekhe, tunakimbia ukumbusho, tunakimbia madarasa. Kuna mengi hatuwezi kuyafahamu. Kama darasa letu hili ndugu zangu, ambalo tuna siansi tatu, yani wiki tatu zote tukifatana, samdi iliyokwisha, samdi kaja na samdi nyingine, tatu zote tunafatilia tukikumbushana kaifia, vipi tunamkosha maiti, vipi tunamkosha maiti, vipi tunamuhifadhi maiti kwenye nguo yake ya mwisho. Yote tumeyafanya theoretically na practically, theory na praktiki. Na sote bila shaka tulikuwepo, alhamdulillah. Ni mambo ambayo tulikuwa mbele tunayaona kama ni mazito, ni magumu. Haya kweli hapa mpaka wanatutia hata uoga. Kila mtu anaona kama sio ya kwake, bali ana watu haswa mahsus, walimu, mashehe, au baadhi ya wazee ambao walishakuwa na cheti hicho, ni kama cheti yani, walishapata cheti, yani cheti cha kuosha maiti, au cha kushika na misiba za maiti, yani hao walishapata cheti hicho, ni cheti wanacho. Yani sehemu za msiba ndio wanapatikanaga hapo, lakini sehemu za harusi kuna wengine tena katika sehemu za harusi, alafu sehemu za walima kuna wengine tena hao, alafu sehemu za reception kuna wengine tena. Yani kila pahala kuna watu karuhariwe mlivyo ambao wako special kwa hivyo. Sasa ndugu yangu, ibada sio hivyo. Ibada sio hivyo. Ni kila mtu anapaswa kuingia katika huyo mlango. Kwa sababu ni nini? Ibada. Kwani nikosha maiti si ibada? Ibada. Walikwambia ni kazi? Walikwambia ni kazi yani? Ni ibada.
Ibada maana yake ikiwa ni ibada, ndani mna thawabu. Mtume sallam anasema man ghasala mayit thumma katama alayhi ghafara Allahu 40 yauma au 40 marra, laysa yauma, 40 marra, 40 marra, laysa yauma, 40 marra, 40 marra, marra marra marra. Atakayemkosha maiti, sikia thawabu zake, sikia fadhila za kukosha maiti. Atakayemkosha maiti thumma katama alayhi, alafu akachunga siri ya ndani ya maiti kule anapokuwa anamkosha, asiwi kiropokwa, asiwi mtoa siri, ngoma ya mdomo, mtu wa kusemaga semaga. Watu asili yao ni ngoma ya mdomo. Unajua ngoma ya mdomo? Yani ngoma si ya kupiga, basi yeye ni mdomo. Ba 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 ba, ndio asili yake. Akachunga siri ya maiti kwa vile ambavyo atakavyoviona vya aibu, ghafara Allahu 40 mara, Mwenyezi Mungu anamsamehe mara 40. Mara 40. Unasemaje? Unasemaje? Alafu hiyo favor unampa mtu mwingine. Unampa mtu mwingine kwa nini? Naam, auoni kama ni muhimu? Favor ni favor, sio favor. Thawabu sio thawabu. Thawabu. Alafu tena katika sheria za kukosha, wanazuoni wanatuambia kuwa mtu anaanza kukoshwa na watu wake, dhawil qurba, watu wa karibu, al-aqrab wa mal aqrab, ukaribu na ukaribu. Mtu amekufa, mtu wa nyumbani anaoshwa na watu wa karibu, watu wa familia. Sasa tunakimbia, tunakimbia kumkosha, tunakimbia hata kumtengeneza yani. Alikuwa mwema wetu, alikuwa mzuri wetu, alikuwa baba yetu, alikuwa msaidizi wetu, alikuwa mbora mzuri wa khairi. Sasa wakati amekwenda tunamkimbia. Tunamkimbia. Wengine wanatudanganya, anakuambia atakula, anakuambia atafufuka, anakuambia sio yeye ni mzimu, mzimu wake umekuja, mzimu wake umeniotesha. Mzimu gani? Au shetani? Shetani ndio imekuotesha, sio mzimu wake. Mzimu wake uko wapi? Kuna mzimu waliokufa? Mzimu ni nini yani? Mkuri ni nini? Hakuna, hiyo ni mashetani tu. Ni ibilisati, mashaitani. Shetani inajimathil, inakuja katika sura ya baba yako. Shetani hiyo. Basi kutana wewe uko dhaifu dhaifu, basi hivyo hamna kitu mkifua chako, hamna sunna, hamna hadithi, hamna dua, khalas. Unapigwa mwereka. Unapigwa mwereka. Kwa hizo ni katika fadhila za nini? Za kuosha, ndugu zangu. Fadhila za kuosha maiti. Fadhila za kuosha maiti. Kumbe mtu anapaswa kuoshwa kwanza na ahli wake na watu wa karibu, dhawil qurba, watu wa karibu, masheikhe. Ndugu yako muhusike wa kaka, baba yako muhusike watoto. Naam, baba yako muhusike wa ndugu wa baba. Ni muhusike. Japo atakuja watu wa nje pembeni kidogo kama usaidizi, no problem. Lakini tusiachi uwanja tukaachia the foreigner, tukaachia watu wa nje, watu wa mbali, watu hawana relationship, hawana relation na nani? Na aliyekufa. Hii ni matatizo kwa kweli. Hii ni makosa makubwa tunayafanya. Yaani pasi mtu wa relation na aliyekufa katika sehemu ya kuosha. Haya ni makosa. Tunatumia makosa. Makosa kwa sababu ya nini? Yatakayofanyika mle hatuyajui na si ndio wahusika. Ukoshaji hatuujui na sio ndio wahusika. Taratibu zitakazofanyika mle ndani hatuzijui na sisi ndio responsible. Sisi ndio masuulu aliyokufa. Mnasemaje? Ndio maana tukaleta hayo madrasa, tukaleta hizo tajruba, tukaleta hizo sekeza, tukafunzana ndugu zangu, tukakumbushana teori, pratique, pia na sanda tukainunua na tukaikata na tukamvika maiti yote, na mwenyewe mkaja mkahudhuria, mashallah, mkafanya pratique. Hiyo seansi ya ngapi? Seansi ya tatu. Seansi ya kwanza tulimaliza, seansi ya pili, seansi ya tatu mkamfunga maiti, tukamfunga, tukasema itabakia kufanya nini? Kujua namna ya kumsalia na dua za kumsomea maiti. Na yenyewe yote zina fadhila kubwa, ni katika fadhila, ni ibada zote ni katika fadhila kubwa sana. Mara nyingi tunakimbia kusalia jeneza, mtu anawaza gari ya kwenda kusika, unawaza gari haujasalia, sasa unakwenda wapi? Nikikukutana barabarani huko, kama liliokutanaga waliokwenda likawakutana huko, wanakwenda kuzika na wenyewe wakazikwa. Unakwenda kuzika na wewe ukazikwa. Si yanajulikana haya? Si yako wazi? Si walikwenda lakini na wenyewe si walizikwa. Wengine wakabaki vilema mpaka leo. Wewe amekwambia mimi msiniziki. Aliwaambia mimi msiniziki wala msinisalii. Na mkinizika mnizike nimesimama. Niwahi kufufuka mapema. Alisema mwenyewe, tulimdiriki. Manake amevitoka vya Uislamu, hayumo.
Alikataa kabisa, sema mimi simo, na siku mtanizika mkaburi yenu hiyo, basi mnizike nimesimama. Mimi namsikia kabisa na tulimdiriki kabisa, tulimdiriki wallahi. Haya shahid, manake huyu halas kafir, halas ametoka kwenye dini, lakini hatukukubali. Mapenzi ya familia, mapenzi ya ndugu, ule ukaribu wa ndugu, oya, hapana bana, hapana, tutampeleka hivyo kama nyamafu, kama nyamafu. Haya sasa, haya shughulika. Baba wakashughulika shekhe, wakakaidika, wakashughulika na wakakosha kabisa. Tena mkosho mzuri, mnakosha mtu ambaye amesharitadi, mtu ametoka mdini, amekaa kauli, ametamlika, sio kusema tukumsikia, ametamka mwenyewe. Licha ya vitendo, vitendo ni kingine. Aweza kuwa ni mtu wa maasi, lakini ana shahada yake, hamna tatizo. Ana shahada yake, hamna tatizo. Atakoshwa, ataswaliwa na watu wa kawaida. Lakini huyu hata kutamka ametamka, na sio mara moja na sio mara mbili. Wakasema tutafanya bana, wakafanya shekhe, na wakakosha shekhe. Tutaongeza bana, lazima imamu takbir, tuswali bana, tuswalie. Wakamswalia. Basi Mwenyezi Mungu akasema acha niwafanyie iwe nini? Iwe ukumbusho hata watakayokuja. Nafikiri na wengine walizikwa hiyo siku, walirudi kuzikwa nafikiri hiyo siku. Mungu alifanya maajabu subhanahu wa ta'ala. Qawi al-Aziz, pindura kapindura kapindura kila kitu. Umu wengine vilema, wengine wakapasuka, wengine na wengine qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Mnakwenda kuzika nani katika usulubu huyo? Kwa hiyo na wewe unakimbilia gari. Ukija kuzikwa na wewe unakwenda mwenye kuzika, unasemaje? Haujaswalia, hauna udhu, unakwenda wapi? Eti mdodo, unadoda nini sasa? Ushaona mtu anadoda kaburini, unaenda kudoda kwenye mashimo. Kuna kudoda kwenye kwenda kushimo, mashimo. Unakwenda kumsiri ndugu yako, unakwenda kudoda, unadoda nini? Ideology kama hizo tuziache, Unakwenda kuzika, pata ibra. Waweza kuwa na wewe kuna shimo lako kule, labda mnakwenda mkawa watatu, tukaenda na sisi tusirudi, yawezekana ya Rabbi. Sio hawa, sio hawa, sote. Mungu akafanya maajabu, ajali ghafla, na sisi tukawa mashimo yetu yako kule. Lakini tumekwenda aje ndugu yangu? Unakwenda kudoda? Swala ya jeneza unawahi, wanasalia vipi? Mtume anasema sallama, yule ambaye atakayemsalia jeneza lahu qirat, anapata qirat, anapata thawabu za qirat, mlima wa Uhud, thawabu zake mlima wa Uhud. Kusalia tu takbira nne anapata sawa thawabu ya mlima wa Uhud. Naam. Na yule ambaye atakayemsalia akamshindikiza anapata qirati nyingine, anapata mlima mwingine wa pili wa Uhud. Milima mingapi? Milima miwili ya Uhud ya thawabu, kusali na kufanya nini? Na kushindikiza kuzika. Huoni kama ni thawabu zote hizo? Kwa nini usijifunzi namna wanamsalia maiti? Kwa hiyo inshallah leo ilikuwa ni taratibu. Maiti vipi tunamsalia? Tunamsaliaje na tunasomaje katika sunna au katika hadithi za Mtume sallama, katika dua za kumsalia maiti. Hizi bila shaka nadhani hamtazicry moja kwa moja eti mtazihifadhi, hapana, lakini inshallah itabidi tuzifanyaje? Tuzifanyie usulubu, tuziandike, alafu tuzifiatue makaratasi, alafu tugawiane inshallah, tupeane watu waanze kuzirevise pole pole, revision revision mpaka tuzihifadhi. Ni muhimu sana, ila tu ni taratibu kama vile nini, awamu ya kwanza, naam, katika awamu ya kwanza naam, katika awamu ya kwanza inshallah, katika nini program ya kwanza tutazisoma katika taratibu, tujue ni aje tunasalia vipi maiti akifa. Huenda wakakuteua shekhe tafadhali, shekhe tafadhali. Waweza kuwa shekhe, wewe unasema unajua, kwa sababu ukiwa miongoni mwa mashekhe wewe unaona kama mimi bana maamuma ndio, lakini kuna siku utakuwa fasi wewe ndio shekhe, anta huwa shekhe. Kama unajua kama kuna siku itatokeaga unajikuta yani Mungu anakufanyia tu maajabu, unajikutana mwenye umwemo, watu ambao wamo ndani, wewe ndio shekhe wao. Sasa sijui utafanyaje. Hii mithali napenda kuitoa sana. Umekwenda nyumbani ghafla, umepanda nyumbani kidogo, kwenye ushago, wanapaita ushago, Ushago yani bilimani, au nyumbani popote, au sehemu tulizaliwa, au sehemu ya familia, unakwenda vakansi kidogo, au uko kwenye tua unatembea kidogo, au uko safarini ghafla, uko na watu wako wenzako, wanajikutana wewe ndio shehe wao. Wewe ndio shehe. Sasa utafanya nini?
Mambo madogo madogo kama haya huwa tunafunzana, tuwe tukiyakamatia, tunayafanyia makini. Wallahi yatokea, yanatokea Sheikh, yanatokea ghafla hivi. Basi mmekwenda kwenye kijiji, umetokea ghafla, umekwenda huko hivi ghafla imetokea, kuna maghfal yametokea, msiba umetokea ghafla, na unasema bana lazima tusalie. Sasa wanatizama wakiona, wanaona bana hatuna bana shehe, bana shehe, shehe tafadhali. Basi ajapokuwa utangungunia mle haujui wenye utasoma, lakini utaonesha pratike tu, acha na mimi swali. Sasa utasimama wapi? Swali. Unasimama wapi? Mara unaweza ugeuze huku usimame kwa miguu, uende ukasimame kwa katikati, uende ukasimame kichwa, ukasimame mwisho. Mtihani lazima utujue masala haya. Kwa hiyo ikiwa kama ni mwanaume, mwanaume amefishwa, ukiwa kama ndio hivyo imefikiwa, umeteuliwa, mwanaume unasimama wapi? Unasimama kwenye kichwa cha maiti, kwenye kichwa, kwenye kichwa baba. Note bien, kaandike yako. Akiwa ni mwanaume unauliza kwanza, usivamii tu ukahurubuka huko. Naam Sheikh tafadhali, ukahurubuka ulize ni mwanamke ni mwanaume, shida. Kwa sababu ikiwa kama ni Warabuni tunawajuaga hata namna ya kuwabeba kwenye kale ka, tunajuaga tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke wanamjengea kamsonge, alafu wanaweka nguo. Naam, Allahu akbar. Mwanaume pla, vile vile sanda yake, unamwona na sanda yake. Kwa hiyo ukiona jeneza limewekwa kasanduku kama kasanduku hivi, unajua mwanamke huyu halas. Lakini hapa kwetu mwanaume mwanamke wote wako mnini? Wako mchuma cha tole 500. Wote tumefungwa, wamefungwa huku, wamefungwa huku. Jeneza nzito kweli. Na kama ni kadogo wote wako vile vile. Shuka wote shuka. Hakuna tofauti ya mwanamke na nani, ila umeuliza. Umeuliza ni mwanaume au ni mwanamama? Uliza ni mwanaume. Mwanaume unasimama kwenye kichwa kama kawaida, na akiwa ni mwanamke unasimama wapi? In central, on the middle, on the middle, katikati, katikati ya maiti, katikati yake. Sasa swali linakuja, kwa nini? Wallahi hikima yake anaijua Mwenyezi Mungu. Sijasoma hiyo, sijapata riwaya yoyote. Hikima yake anaijua Mwenyezi Mungu. Kwa nini mwanamke tunasimama katikati? Kwa nini mwanaume tunasimama kwenye kichwa? Hikima yake anaijua Mwenyezi Mungu. Kuna vile Mwenyezi Mungu alitufichulia sallama, mtume wetu akatufichulia, na vingine hakutufichulia, akatuachia hivyo hivyo. Na sisi tunafanya nini? Tunanyamaza, tunasema sami'na wa ata'na. Hikima yake Allahu aalam. Sijapata kuiona mimi. Inshallah huenda nitajuzika kwa mashekhe zetu. Inshallah nikifunzwa na mimi nitakufikishieni, lakini mpaka sasa sijui hikima yake. Kwa elimu zetu ndogo sijui hikima yake kwa kweli. Bila shaka inakuwa taratibu ni hivyo, unasimama kwa mwanaume huko kichwa, mwanamke kwenye katikati, alafu una takbire, unaanza takbiratul ihram ya kwanza. Kawaida ni takbira ngapi? Takbira nne. Takbira nne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kama vile tunavyoswali, yani unahirimia vizuri, yani kwenye masikioni vizuri hapa kwenye vibega vyako, Allahu akbar kawaida. Naam. Ukimukhlisia nia, ukaikhlisia dua yako, unatulia katika kumsalia maiti kwa kumuombea insha Allah taala. Takbira ya kwanza ukisoma surati al-Fatiha, hii inajulikana bila shaka. Surati al-Fatiha yani alhamdu mpaka mwisho. Na wanazoni wengi wanasema, wengi tu ni Ibn Baz rahmatullah alayhi, wajuzi wetu maulama, ikiwa kama muda utakuwa unakupa ruhusa, unaweza ukasoma na sura ndogo, hamna shida. Sura ndogo hamna shida, qul huwallahu ahad Allahu samad. Kama takbira itakuwa ijaja ya pili, mafi mushkila, wanajuzisha hilo. Sio tu alhamdu kimya na muda upo. Unaweza ukasoma na sura mata yasara, kila ambacho kitakuwa chepesi, mafi mushkila. Ibn Baz anajuzisha hilo, mashallah, hamna shida, wala sio mgongano, wala tusikatani vichwa, wala tusikufurishani, wala usijiiti salafi mwingine ukamuita bid'a. Hapana mashekhe, ni hivyo mashekhe wanazungumza. Riwaya hiyo iko sawa sawa, waweza kusoma alhamdu na mata yasara, aya sawa na urefu wa takbira. Akiendelea mafi mushkil, unasoma chenye unaweza kabla ya takbira ya pili. Naam, na yeye imamu hivyo hivyo pia. Naam, anasoma imamu, lazima ni imamu kwa maamuma, sote imamu kwa maamuma, mafi mushkila. Yani yajuzu lana, inajuzu kwetu kufanya hivyo, kusoma al-Fatiha na Na ma tayassara min alquran, ma fi mushkil. Hiyo ni takbira ya kwanza. Takbira ya pili, salatu ala rasul sallama, yani salatu ibrahimia, kumsalia salatu ibrahimia, yani Allahumma salli ala Muhammad wa ala ile tahiyatu ya mwisho katika swala ndio inaitwa tahiyatu ibrahimia, yani salatu ala nabi, yani salatu ala rasul, yani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad, hivyo mpaka mwisho. Ni ile tahiyatu ya nini ya mwisho kwenye sala. Nafikiri mmeelewa vizuri. Japokuwa kama hivyo hiyo hata ingoje kuandikwa. Al-Fatiha hatutaandika na salati ala nabi hatutaandika hiyo salati rasul. Naam. Kwenye takbira ya pili. Hakuna. Ya kwanza hapana. Hapa hakuna dua ya kufungua swala, hapana. Dua istiftah hakuna. Hakuna. Bismillah, Allahu akbar moja kwa moja. Unaanza na Al-Fatiha. Naam, kawaida unaanza na Al-Fatiha moja kwa moja. Duna istiftah. Naam. Takbira ya pili hiyo salatu ala rasul sallama, yani kumsalia mtume sallama, tahiyatu ibrahimia, yani ile ya tahiyatu ya mwisho kama kawaida, unatulia vizuri unaisoma mpaka mwisho. Hiyo ni ya ngapi? Takbira ya pili, yani Allahu akbar ya pili. Tena unapandisha mikono, ndio sunna. Yote yatusaidie. Yani yanatusaidiaje? Yanatusaidia kuelewa kule tulikokuwa na hivi tunakokwenda. Kama palikuwa baadhi ya maerer, makosa madogo madogo, tunayasafisha, tunayatengeneza. Ni hilo tu. Ndio maana ndio faida ya vikao vya kheri, vikao vya elimu, yani kujuzana, kukumbushana, kuona kama kuna litige, kama kuna makosa madogo madogo, mtu unaelese, unachukua mazuri. Ni hilo tu, hakuna kingine. Usibaki kwenye nini? Kwenye ubovu kila siku. Kama vile watu walikaa kwenye ubovu kila siku wa kufanya nini? Wa kumkosha maiti mpaka wanatia watu uoga. Eti kuna dua ya maiti, kuna la kusoma kwa maiti, hauwezi kukaa kwa maiti, maiti atakukula, maiti ana dua zake spesiale, na kuna wanyazjua ila mashehe na wazee wanakuwa na vitabu wao huko budogo, wanatembeaga mikononi wote wa utapele, ujanja mtupu wote huyo. Masha. Sasa ukishajua hayo, halas, kumbe haya hapana. Haya ndio sawa. Kawaida unakuwa unaelimika na unaerevuka. Naam. Kwa hiyo hiyo ni takbira ya ngapi? Takbira ya pili, kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tahiyatu ibrahimia, ndivyo tunasema salatu ibrahimia, ile ya mwisho katika tahiyatu yetu ya nini? Ya mwisho kwenye sala, ndugu zangu. Pia takbira ya tatu sasa ndio dua ala almayit, yani kumuombea maiti. Sasa hii ndio inakuaga kidogo na uzito kwa kwetu wengi, kwa sababu inataka ina urefu fulani, inataka kuisoma kwa kuhifadhi. Sasa ule ambaye hajahifadhi, lakini kuna maneno unaweza kuwa unasoma, usikae kimya. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu. Mungu msamehe na umrehemu, inatosha, inatosha. Sijui ndefu, lakini usikose kusema hichi, kwa sababu tunachotaka ni nini? Ni maghfira na rahma. Bas mengine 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 haya ya tafsilati hauyajui, usikae kimya. Hauyajui basi usikae kimya. Lakini tena usitosheki na haya tu, ukatosheka tu na haya basi maisha yako mazima, mimi basi ni mseto tu bana, mporomoko. Allahumma ighfir lahu warhamhu, na maghfir lahu miaka yote. Hapana, hiyo inakuwa ni cas de quoi? Cas de dharura. Cas exceptionnel, yani hiyo ya dharura, yani umepewa permission, no problem, fanya, lakini usiendelee katika huyo ujinga. Hapana, hapana. Na huku kunafanya nini? Huku unasoma, huku unasoma kidogo kidogo. Naam. Kwa hiyo usikae kimya. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahu akbar. Takbira ya nne kawaida. Kwa hiyo kwa yule ambaye anajua kuisoma ndio hii katika dua yake ni Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kawaida na kuifasiri kidogo, Allahu a'lam, tuisome yote. Allahumma ighfir lahu ni dua ya maiti kuomba. Naam Sheikh. Naam.
Unakuta kwa sisi pia tulipokea mbele, sijui kama itakuwa kweli makosa.
Aje baba.
Tena tunakuta nia salli ala hadha almayit faradha alkifaya abada kibira lillahi taala, Allahu akbar. Itakuwa ni makosa.
Naam, hiyo yote ni katika manuizi. Hizo ni katika manuizi ya kusali. Ni nia, kutamka nia. Haijuzu. Haijuzu. Ni vile vile tu kama mtu kuweka nia anaposwali swala ya dhuhuri, nawaitu swali salati dhuhuri arba rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar, nafsu shay.
Hii na hii tofauti, hakuna tofauti. Tofauti tu ni huku amemention, amedhihirisha anasalia maiti, na huku amedhihirisha anasala swala ya dhuhuri. Yani kwa hiyo ni kutamka nia, haijuzu, ni katika bid'a. Yani Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afa anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Ndo dua ya maiti. Yani inataka inshallah sio mengi, sio nyingi, hapana, inshallah kidogo kidogo waweza kufanya nini? Waweza kuisoma na ukaihifadhi. Ni rahma na kumwombea maghfira na msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allahumma, unamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe na amrehemu mauti wetu, amrehemu yani amteremshie rehma, amrehemu yani amrehemu mauti yako, rahma, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yani huruma wa Allah uwe juu yake, huruma yani juu Allah akikuhurumia khalas, ndio maana ya rahma. Ukihurumiwa na Mwenyezi Mungu hatakuadhibu, ndio maana yake, hautoadhibiwa. Naam, naam,
Ikiwa kama imamu hajasema takbira ya nne, mimi nimeshamaliza hii dua, nimemaliza takbira ya tatu ya tuko kwa ya tatu, kabla hajasema sasa ya nne, mimi nimeshamaliza, nikiweka rabbana atina fid dunya hasana ikaendelea.
naam. Takbira ya nne, ya tatu. Naam, ya tatu. Naam. Hapana, hapana, sio tena hiyo. Wewe unatulia tu hapo hapo, khalas, sio rabbana, sio dua hiyo. Hiyo ni tu kwenye maiti. Tunamwombea maiti. Unaweza ukamwombea ingine, lugha ingine katika riwaya nyingine kama unayo. Allahumma nawwir qabrahu, Allahumma ij'al qabrahu riyad min riyad janna wala taj'al khufran min khufur niran. Hivyo hakadha, yani dua zenye ambazo unazijua katika riwayat, kwa sababu kuna gap, hajasema takbira ya nne, ukakaa kimya. Kama hujui nyingine kaa kimya, tosheka, au kariri Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya rabbi ighfir lahu warhamhu, ya rabbi ighfir lahu, ighfir abdak, Allahumma ighfir lahu, hakadha. Yani badala kaa kimya. Juu tunamtaka kitu anachotaka kwetu ni nini? Dua, hakuna kingine. Hakuna kitu ambacho yani mayit anataka kwa maamuma au kwa waliokuwa hai kama nini? Kama dua, hakuna kingine. Lakini yale masheikh, yale mahutuba ya kaburini, ana shida ya hutuba za kaburini. Hivi maiti ana shida ya hutuba za kaburini? Hutuba za kaburini kabisa, unahutubu mpaka watu wanachoka. Maiti anataka nini? Basi ndo anataka huwa ahwaj, yani ahwaj, yani kwenye shida kubwa anaitaka ni nini? Ni dua tu. Kumbe hata kuchelewesha watu kula haifai. Ndo vizuri, ndo vizuri. Na kama mwenyewe anajua, lakini kwa kusali, lakini kwa kusali Kiarabu, kwa Arabu dua ni ya Kiarabu.
Ishia hapo, mwanamke na mwanaume.
Naam, ghfir lahu ghfir laha, laha unaongeza tu dhamiri ya ha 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 ha. Sasa si tatizo hilo, si tatizo. Unaweza ukaja haujui, uko nyuma unawahi tu, umeghafilika, haujui ni mwanamke au ni mwanaume. Ukitia ha, ukitia hu ni mwanaume, hata kama ni mwanamke. Allah anajua kama unataka unasalia nani? Maiti nani? Mwanaume. Yeye anajua kama ni mwanaume, lakini umeita ha au unasalia ha, kumbe ni hu. Hakadha, usichoki. Mungu yeye anajua. Hakuna tatizo. Sasa watu wasifii kwenye dhamiri. Bwana ni mwanamke bwana. Ni hivyo lazima. Sasa ukikosea akaswala yako haiswi. Hapana. Hamna tatizo. Hamna, Allah anajua. Naam, hamna shida. Hamna shida. Lahuma wawili. Wote wawili. Mafi mushkila. Hamna shida. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliturahisishia hilo, wala isiwi tatizo. Sio tatizo kwa dhamiri. Lazima ha, lazima hu. Mimi nimefanya hu na ni ha. Kwa hiyo swala yangu haiswi, inaswihi. Na inamwendea yule yule. Naam, naam baba. Dogo.
Sasa ni maiti mbili
Ndio baba.
zitasaliwa kwa pamoja au moja moja.
Naam.
Anaweza kuwa amekufa mwanaume na mwanamke, wanaweka majeneza au wataanza mwanamume au wasalie tena mwanamke.
Kadiri ya hali vyovyote wanaweza wakatia zote, hata sita.
Unaweza kuweka sita
Naam. Naam.
ile ile inatosha.
Ziko ukiwa ni wengi, kuna dua za wengi kwa pamoja. Kwa pamoja. Naam, iko kwa wengi kwa pamoja, kama ni wane watano, kama vile Saudia watu tunasalia maiti sita kwa pamoja, 7, 10, wote kwa msala mmoja.
Sema weka umoja.
Ipo, naam, zipo, naam, ipo.
Kwa pamoja.
Naam, ya pamoja ipo, naam, ya wengi kwa pamoja. Allahumma ighfir maitina wa hayina wa shahidina wa kabirina. Hiyo kwa dhamiri nyingi nyingi, kubwa kubwa, wengi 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 wengi. Hiyo ni ya wengi nyingi yani. Kwa wingi yani, kwa wingi. Plural, plurie. Naam. Kwa hiyo nakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu amghafilie na amrehemu, wa afa anhu na amsamee, Naam, wakrim nuzulahu, akirimu nuzula yake, yani amkirimu pahala pake anakokwenda, wasi mudkhalahu, Mwenyezi Mungu apanue mudkhalahu, kula ambapo anakwenda kaburini, aifanye kaburi yake iwe nini? Iwe riyadh, iwe janna, yani iwe pepo, aipanue subhanahu wa ta'ala, asifanye kuwa nini? Kuwa kafati kadogo. Waksulu bil mai wa thalj wal barad, yani Mungu amkoshe, yani maiti ile aikoshe na maji, wa thalj wal barad, yani thalj manake baridi, yani iwe katika ubaridi. Ubaridi mzuri, ndio maana mita thalj. Thalj ni nini? Ni zile zinaitwa nini? Barafu. Wal barad, yani kitu cha baridi kimepoa. Allahu akbar. Yani Mungu amkoshe na nini? Na uchafu wa madhambi. Mungu atukinge na madhambi. Amkoshe na uchafu wa madhambi, wanaqihi min alkhataya, amnakishe yani amtahirishe na madhambi yake, min alkhataya kama yunaqa thawb alabad min adanas, kama vile tunavyokosha nini? Nguo nyeupe kuitoa kwenye nini? Kwenye uchafu. Kwa nini nyeupe? Kwa sababu nyeupe ikiingia doa la wese litafanya nini? Lakini nguo nyeusi ukitia doa la wese hautaona. Ndio maana Mtume alipenda nguo nyeupe. Kwa ndio maana hapa nasema mkoshe kama tunavyokosha nini? Tunavyofua nguo abyad. Naam, nguo nyeupe. Sababu nyeupe ikiwa na kadoa tu unaona kama ina doa, na ikiwa safi inakuwa safi kabisa. Kama babu zetu vile walivyokuaga wakitukuza nguo nyeupe wakati wa Ijumaa. Mzee akubali nguo nyeupe na fimbo lake na koti lake nyeupe siku ya Ijumaa lazima. Walikuwa wanajua umuhimu wa nguo nyeupe. Naam.
Umesema maiti ana shida ya dua.
Dua tu.
Sasa Muislamu uko kwenye safari. Safari yenyewe uko naelekea baada ya kufika kwenye mji ni wa Kristo, maana hakuna Muislamu. Anafarikia hapo hapo. Lazima watamzika kimila yao, yaani kikafiri huko, yaani kuzika tu hata msanduku.
Haiwezekani. Hatukubali. Tutamuhifadhi mpaka paje Waislamu. Atahifadhika mpaka paje Muislamu. Hawezi kuzikwa katika Ukristo. Hawezi kuwekwa kwenye sanduku. Lazima Muislamu atapatikana. Hii marejo hiyo au rejo nyingine.
Kuna wengine tena kutana Muislamu anafia baharini. Baharini lazima mtu anakwambia kama vile pombe. Lazima tizama kwambia mtu akifia baharini basi lazima azikwe hapo hapo mchangani.
Lazima azikiwe hapo mchangani.
Ndio sheria kule.
Ya kule ni ya kule, sio sheria ya dini. Lakini
Muislamu sasa iko na zuia huko Muislamu akimaliza kwenda kufia kule. Kule yani anafia kule baharini. Wanamzikia pale pale wa kumsalia.
hawakumsalia, hakuna wakumsalia, hakuna Waislamu, hakuna Waislamu, hakuna yani.
Hakuna Uislamu. Hakuna Uislamu.
Na hawezi wakaja Waislamu, na hawezi wakapatikana Waislamu kabisa.
Hamna Uislamu. Hakuna Uislamu.
Mwenyezi Mungu basi, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa
Nilikuwa niko napita tunaelekea Kalemie. Muislamu akawa amefariki. Mimi nilikuwa Muislamu tena. Napata kumzika yaani kimila yao.
ungemzika wewe, ungesalia wewe, ungemzalia wewe, mwenyewe ushatokea upo, ungemnusuru ndugu yako,
Imethibiti hapa Burundi.
naam, ukamsalia, ndio vizuri.
Kuna kijana ni Muislamu amezikwa
Ndio kwa nusura yake lazima aswaliwe na Muislamu, sio kumwacha hivi hivi. Lazima hiyo ni haki ya Muislamu, afanyiwe. Akifa akoshewe, akoshwe, azikwe Kiislamu, astiriwe Kiislamu. Naam, ni haki. Naam. Ndio faida. Muhimu sana. Naam.
Naam Sheikh. Imethibiti hapa kwetu Burundi kuna kijana amezikwa Kikristo na Muislamu.
Kwa nini hapakuwa Waislamu?
Mamake ametia nguvu na baadhi ya watu wakubwa wakatia nguvu, Muislamu akazikwa Kikristo. Alikuwa ni mchezaji mpira anafahamika sana.
Sawa sawa. Sawa. Hiyo Mwenyezi Mungu atamkosha, haidhuru kitu. Haidhuru kitu. Allah haidhuru kitu kwa hii hali ilivyokuwa.
Haidhuru kitu, inategemea gisi alivyokufa. Inategemea ikiwa kama ni dhulma, Mwenyezi Mungu atamtakasa. Yale hayamdhuru kitu. Hayamdhuru kitu. Allah atamtakasa. Na msalaba wamuweke, na koti wamvike, Allah atamtakasa. Naam, kwa sababu amekufa na nini? Na shahada. Naam, wala hiyo isikukati nguvu. Allah ni hakimu. Mwenye hukumu kabisa, mwenye kila kitu anakiweka nafasi yake. Wala usipati wasiwasi. Wala asisababishe watu kumwaga damu. Tunamwaga damu juu ya mtu mmoja. Hapana, hapana. Hapana, hatuwezi. Serikali imesimama na silaha. Sema atakayesogea tunapasua kichwa. Unipasue kichwa juu ya huyo? Hapana, huyo anakwenda tu. Mungu atamfanya nini? Atamtakasa kabisa. Atamtakasa tena vizuri. Naam.
Sasa hapa naulizo yalitokea hapa barabara sijui ya 12 haya maneno.
Ndio baba. Ndio.
Kijana aliingia dini akakaa pale akasoma dini akawa alhamdulillah, lakini akafishwa, wakwao wakaja na polisi tunachukua maiti yetu.
Ndio.
Wengine tukamwambia bwana, acha wapeleke, lakini sisi tusalie tu, acha wapeleke lakini tusalie. Je, tulifanya vizuri ama tungeliacha ile?
Mkasalia jeneza.
Yani wamesha kupeleka hewa hiyo.
Mkasalia nini hewa? Msasalia upepo? Aje sasa. Si mngesalia hapo. Mkaambia acha tusalie sisi katika dini yenu, imani yetu, na mwe mpeleke. Hapo sasa panakujaga na sisi nguvu kubwa. Na sisi tunatumia nguvu kubwa ya uongozi. Kwa sababu uongozi ni utawala. Kama kuna viongozi na sisi tunapiga kelele, tunasemerera, wanakuja wanatudefend na sisi kwa mtu wetu. Inakuwa ni nguvu kwa nguvu. Tusi wati waoga sana. Inakuwa ni nguvu kwa nguvu kama tutapokelewa, lakini na wakikataa kutupokea Mwenyezi Mungu atatusamee. Lakini tungetumia na sisi nguvu kubwa, nguvu ya utawala, ya uongozi wetu. Wanakuja au tunasalia maiti wetu, huu ni wetu, alafu wanampeleka kwenye wanataka. Mungu atustiri ya Rabbi. Naam, Mungu ndio hivyo tu katika tafsiri ya dua inshallah. Naam, naam. Wabdiluhu daran khairi min darihi, yani Mungu ambadilishie maisha kule akhera pawe iwe bora kuliko maisha alikuwa nayo duniani. Naam, na wanawake Mwenyezi Mungu ampe wanawake bora kuliko wale alikuwa nao duniani, ndio wanani? Mahurul ain. Wanawake Mungu ametuandalia sisi yote wanawake wa peponi, ndio maana wazauja khaira min zauji, yani wanawake bora wa khair kuliko ni hivyo, na wanaume ni hivyo hivyo, na wanawake anakuwa ni ule ule mwanamke atampata mume wake ule ule aliyokuwa naye wapi? Alikuwa naye duniani, na ndio atakuwa mke bora siku ya kiyama. Huyo mke ambaye amekufa ni mcha Mungu. Naam, na wahurulaini wakiwemo, lakini mkeo mcha Mungu amekufa na ucha Mungu atakuwa bora kuliko hurul ain. Kwa hiyo tunao, hiyo ni katika dua. Naam, wadkhiluhu aljanna, na Mwenyezi Mungu amuingize janna. Wa'idhu min adhabi alqabr, Mungu amkinge na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi nar, na adhabu ya nini? Ya motoni, ya moto. Ha, hiyo ni takbira ya ngapi? Takbira ya tatu. Bas, Allahu akbar. Kuna takbira ya nne. Kuna njia mbili. Takbira ya nne mara nyingi unakutana katika riwaya zingine hakuna dua ya nne mara nyingi, baadhi ya madhhab na ni hivyo, na ingine kuna dua pia. Kwa hiyo ukienda fasi ukasikia takbira ya nne Allahu akbar kidogo tu asalamu alaykum, usishtuki. Inatokea si sana, lakini iko dua waliweka ndogo ya takbira ya ngapi? Ya takbira ya nne. Na hiyo dua nafikiri nilisajili katika karatasi yangu. Naam. Naam. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma la tahrimna ajra. Hiyo ni takbira ya ngapi? Ya nne. Allahumma la tahrimna ajrahu, Mwenyezi Mungu usiharamishi nini? Ajira yake. Wala taftina ba'dahu, wala usitufitinishi sisi baada yake tukabaki na fitna. Kuna watu mtu anakwenda, watu wanabaki kwenye fitna. Fitna aliyokufa, fitna amekwenda, ametuachia umaskini sasa. Hivi baba amekwenda, basi ni hatari. Fitna hiyo. Tunabaki kwenye fitna. Huyu mke amekwenda na ndo alikuwa mama watoto wangu, basi ni hatari. Fitna sio fitna. Unaanza kuingia huku marefu, unaanza kutafutisha, waulali, nilipize na mimi kisasi. Hayo yote ni katika fitna. Hiyo ni katika fitna. Allahumma la taftina ba'dahu, alafu waghfir lahu wala tahrim ajrahu, na usinyime ujira wake, waghfir lana walahu, na umsamehe yeye na sisi pia. Hiyo ni ndogo dua ya ngapi? Ya takbira ya nne, ya nne. Naam, tazichora vizuri, lakini wallahi mniahidi mashekhe zangu, mniahidi kusoma, Mzisome na hata ukiwa fasi ya umekwenda kusalia, umekwenda kuzika, haujahifadhi, weka mfukoni, utaisoma hivi. Unaisoma iko hapa, hamna shida. Soma. Na kama utakuwa umeshaanza kuikamata kidogo kidogo, jaribu. Kama hujaanza kabisa, soma tu Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, inatosha. Naam. Na huku kunafanya nini? Huku na revise, huku na revise mpaka uifanye nini? Mpaka uikamate, ndio vizuri. Kwa hiyo ni takbira ya nne. Ukimaliza takbira ya nne, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu ngapi? Salamu moja, Sheikh. Usipati woga, usitetemeki eti mashehe wanakutizama. Usiku kuna mtu anakutizama, Sheikh. Fata sheria tu. Fata sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Taonekana aje? Hakuna kuonekana aje, umemaliza. Jeneza ni takbira moja tu, ni salamu moja tu, moja tu, salamu moja tu ndio sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Khalas.
Sasa wanaokwenda huko
Hapana. Mtii mushkila, problem. Hiyo ni mushkila inaitwa. Hiyo ni problem. Hiyo ni problem, wanatuchanganyia vitu. Mtume ametufunza haya, wao wanatuongezea mengine. Salamu ni moja tu ya jeneza. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Khalas, unarudi hapa. Bas, unanyanyua. Unanyanyua kiumbe, unampeleka. Naam.
nauliza, lakini narudi nyuma ya darsa hii. Nimefishwa mimi baba wa watoto, inabidi mke wangu ndio anikoshe. Je, atanikosha na mabinti zangu ama atakosha na watoto
Lizuri sana, swali lizuri sana mashekhe. Lizuri sana. Swali lizuri sana. Shekhe mzee anauliza, amekufa, amefishwa, malgre ameacha mwanamke mmoja, wangekuwa wane wote wangemkosha. Tatizo hilo. Ameacha mmoja, ndio mama yetu mmoja huyo, na hawezi kosha mmoja kaweza. Unaona mzee Mungu mashallah. Mashallah tabarakallah. Amempa bode. Hawezi, lazima apate wasaidizi. Sote ni hivyo yani. Kwa hiyo atasaidiwa na mabinti zake? Swali hilo. Sheria inasema hapana. Haruhusiwi. Mwanaume anakoshwa na wanaume, na wanamama wanakoshwa na wanawake. Haruhusiwi kabisa.
Maana mama akija kukosha watoto wanaume,
Na kuja,
mama hawezi kumkosha mke, kumkosa mke
Nakuja. Niko nakuja. Niko nakuja. Kwa hiyo huyu ni mama anamkosha baba, anamkosha mpenzi, anamkosha mmewe. Kwa hiyo mtoto hana nafasi pale kwa baba.
la mwanaume la mwanamke.
Mtoto hana nafasi, mtoto hana nafasi. Watu wanapaswa kumkosha baba ni wanani? Wanaume, asili yake ni wanaume. Wanaume tu ambao wa karibu yake, wakubwa zake, wadogo zake, au watoto wa baba. Wanaume. Naam. Ndio kwanza priority ya kwanza kumkosha.
Ndio tunaulizia kwa mama anakukosha, ana watoto wanaume,
Ndio nakuja. Wanaume wanamkosha baba yao. Ndio vizuri, si mama yao huyu. Na usi baba. Wao ndio wana haki ya kumkosha baba aslan. Wana haki ya kumkosha kama hakuna wa baba zake, wa ndugu zake. Wa ndugu wa baba hawako, waami wao hawako. Wa ndugu wa baba hawako. Pako watoto wake. Watoto wanaweza kumkosha baba yao.
kosa ni watoto wanawake.
Mwanamke hapana. Kiume na kiume, na kike na kike na kike. Kuanzia kuwa kubwa, babu, baba, mtoto. Mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, hivyo. Yani wanakwenda wanazidiana daraja, lakini wanaume, wanaume tu. Wanaume, sio watu wa nje kabla ya watu wa ndani. Kwa hiyo mama, hata mwanamke haruhusiwi kumuosha mtoto, naam, haruhusiwi kumkosha mtoto ambaye ana miaka 7. Wa chini ya miaka 7, akiwa ni mwanaume, akiwa ni mvulana yani. Mtoto yani, nakusudia hivi, mwanamama amefiwa na mtoto wake mwanaume ambaye anazidisha miaka 7, haruhusiwi kumkosha. Lakini akiwa chini ya miaka 7 anaruhusiwa kumkosha. Mwanaume amefiwa na binti yake wa juu ya miaka 7, mwanaume haruhusiwi kumkosha. Lakini akiwa chini ya miaka 7 unaruhusiwa kumkosha.
Hapo hapo shehe, mke wako kafariki, wewe mimi naruhusiwa kumkosha?
Naam. Unaruhusiwa kumkosha mke wako. Mwanaume anaruhusiwa kumkosha mkewe.
Vipi anataka kuchangia na watoto wake wanawake?
Hapana, watoto tena hawezi kuingia kwa mama. Hawezi.
Hawezi. Watoto wanawake wamkoshe nani?
Mama.
Watoto wanawake? Watoto wanawake wakubwa. Naam. Na baba yao kumsaidia kumkosha mama. Naam, wanamkosha baba. Allahu aalam, wanaweza kwa sababu ni katika isila, ni katika wanandugu, ni katika undugu na ni jinsi moja na ni wanawake kwa wanawake. Naam, unaanza kwanza ukubwani, kama ana wakubwa zake wa mama, kama wana mama zao wenye wanaweza wakamkosha, wale ndio wana priority ya kwanza kabla ya watoto. Naam, wanaweza kumsaidia, hamna tatizo. Hilo nafikiri hilo niliona. Anaanza babu, yani silsila inaenda nafatana. Wanaanza ubabuni, wanaanza ubabani, alafu utotoni. Na watoto wa ammi wa chini na nini kabla ya watu wa étranger. Sasa sisi tunaachaga watu wa nje kuliko watu wa ndani. Na watu wa ndani ndo wanaanza, ndo wana haki ya kumtengeneza maiti. Naam, kwa hiyo wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, kwa kufata ratiba ya familia gisi inavyokwenda, ukubwa kwa ukubwa, ukubwa kwa ukubwa, mpaka chini, hata nazala mpaka chini. Kwa hiyo inshallah mwanaume haruhusiwi kumkosha mtoto wa kike hata kama ni mtoto wake, kama yuko na miaka 7 kupanda. Lakini kama ni kadogo chini ya miaka 7, baba anaweza kakakosha kabinti kake, hamna tatizo, na mama ni hivyo hivyo inshallah taala. Kwa hiyo hii inakuwa ni dua ya nini? Dua ya maiti. Naam, takbira ngapi? Takbira 4, na kutoa salamu katika mkono wa kuume, basi moja tu, alafu tunanyanyua maiti yetu tunampeleka wapi? Tunampeleka kumstiri inshallah taala. Ni hilo. Naam, bila tawfiki. Naam. Naam.
Takbira. Takbira kuna wakati imamu anasema Allah, alafu sasa kufuatia anasema tu Allah akbar, alafu na mikono.
Naam. Naam. Hii ni kinyume na sunna. Sunna ni kila takbira kufanya nini? Kupandisha mikono, ndio sunna. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, kupandisha mikono zote takbira 4. Sio Allahu akbar moja, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Riwaya inasema kuwa mtume alikuwa akifanya nini? Sallallahu alikuwa akipandisha. Kwa sababu takbira ni tofauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lazima takbira ziwe zote ziwe za kupandisha mikono. Juu ya kwanza sio ya pili, ya pili sio ya tatu, ya tatu sio ya nne. Kwa nini sasa unabaki hivi? Maana umezijalia kwa zote ni mfumo mmoja. Yani moja inatosheleza zote. Aje. Haitoshelezi zote. Yani moja inatosheleza zote. Yani takbira ya Eid, Allahu akbar, na unabaki Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbira ya Eid 7, takbira ya Eid 5. Hapana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, pandisha. Ndio sunna ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio tuzoee hayo. Naam, ni kuzoea hayo, ndio sunna. Biidhnillah, nafikiri hapa tutakuwa tumehitimisha siku ya leo inshallah, tariki kaifia ya dua tunavyomsalia maiti na dua ambazo tunasoma kwenye maiti wetu inshallah, takbira 4. Pia shaka na mfumo tunavyosali na tunavyotoa takbira na salamu tunavyoitoa, salamu moja tu wala sio mbili. Ukisali nyuma ya imamu akatoa salamu ya pili, usiendi naye, sababu anakuwa amekeuka sheria, tunamwacha. Ukileta kitu ambacho kimekeuka sheria tunaacha, tuna stop. Tunatuma tu moja, salamu alaykum wa rahmatullah. Ukileta ya pili tunasubiri, unamaliza salamu alaykum wa rahmatullah, alafu tunatoka hivyo kawaida inshallah taala. Wabillahi tawfiq inshallah. Nafikiri ni hayo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yote ambayo anapenda na anaridhia. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.